ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: أعتق رجل منا عبدا له عن دبر، ولم يكن له مال غيره، فدعا به النبي صلى الله عليه وسلم فباعه. متفق عليه. Imepokewa kutoka Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, amesema Jabir: a'taqa rajulun minna 'abdan lahu an duburin, alimwacha huru mtu katika sisi, alimwacha huru mtu mmoja katika sisi mtumwa wake. A'taqa rajulun minna, aliwacha huru mtu mmoja katika au mtu katika sisi, abidan lahu, mtumwa wake, an duburin, baada ya kufa, baada ya kufa. Walam yakun lahu malun ghayruhu, na hakuwa na yeye mali asiyekuwa huyo mtumwa. Walam yakun lahu malun, na hakuwa na yeye mali nyingine, ghairuhu, isipokuwa huyo mtumwa. Fadaa bihi nabiyu sallallahu alayhi wasallama, akamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam mtumwa huyo. Fadaa bihi nabiyu sallallahu alayhi wasallama, akamuita mtumwa huyo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fabaahu, akamuuza. Fabaahu, akamuuza. Muttafaqun alayhi. Hadithi inahitaji maelezo na ina fawaid. Jabir radhiyallahu anhuma, Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma anaelezea kwamba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama kulikuwepo na bwana mmoja hakuwa na mali zaidi ya mtumwa wake mmoja. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama kulikuwa na bwana ambaye hakuwa na mali isipokuwa mtumwa wake mmoja. Yule bwana akasema kwamba mimi nikifa wewe uko huru, mimi nikifa wewe mtumwa wangu uko huru. Ndio maana anduburin, yani mtumwa huyu akawa ni mudabbar, Mudabbar ni yule ambaye atakuwa huru baada ya mauti ya sayyidi wake. Ndio maana tukasema a'taqa rajulun minna 'abdan lahu an duburin, amemuacha huru mtu katika sisi mtumwa wake baada ya mauti yake, baada ya kufa kwake. Haina maana kwamba amekufa alafu ndio akamwacha huru, la, kwa maana kwamba yeye ametoa wasia wa kwamba mimi nikifa wewe mtumwa wangu uko huru. Ndio muradi wa anduburin. Kwa hiyo mtumwa kama huyu ukisoma kwenye vitabu vya kisheria utakuta anaitwa mudabbar, al-abdu al-mudabbar, mtumwa ambaye amepangiwa kuachwa huru baada ya kufa sayyid. Sasa asema walam yakul lahu malun, na hakuwa na mali. Walam yakul lahu malun, na hakuwa naye mali nyingine ghairuhu, asiyekuwa huyo mtumwa. Hana mali nyingine zaidi ya mtumwa wake. Na katika sheria ya Kiislamu mtumwa anazingatiwa na yeye ni mali. Mtumwa naye anazingatiwa ni mali ambayo inarithiwa kama inavyorithiwa mali nyingine, kama wanavyorithiwa ng'ombe, mbuzi, kondoo, nyumba, viwanja, mashamba na vitu vinginevyo. Kwa na mtumwa naye kadhalika anarithiwa kama vinavyorithiwa vitu vingine. Katika sheria iko hivyo. Kwa hiyo mtumwa, akasema mtumwa naye ni mali, anarithiwa. Hiyo ni sheria, na wala haitaki kuleta ujanja ujanja kusema wajua Uislamu, yani kama vile kutoa fikra kuonekana kama Uislamu una fikra za utumwa. Katika Uislamu utumwa upo kwa taratibu zake. Utumwa upo kwa taratibu zake, na tusilieleze kwa kirefu swala hili kwa sababu ina mahala pake kuja kulizungumzia, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na katika mataifa yote utumwa upo. Tena Waislamu wanazingatia taratibu ambazo za kisheria zilizokuwa sahihi, wasiokuwa Waislamu wao wanakwenda kwa taratibu ambazo si sahihi, na utumwa wanauendeleza vile vile, ambao wengine ni wa haramu, wanachukua watu waungwana na kuwauza wakiwaita watumwa. Tayib, sasa katika sheria vile vile, sheria za mirathi, mtu haruhusiwi kuweka wasia katika mali yake, hairuhusiwi kuweka wasia katika mali yake zaidi ya thuluth, zaidi ya thuluth. Kuweka wasia vipi yani? Na zaidi ya thuluthi maana yake nini? Mfano, mali yako wewe ulionayo thamani yake ni shilingi milioni 4 mathalan au milioni 3, ndio mali ulionayo wewe. Vikiuzwa vitu vyako vyote, tukifanya tathmini tutapata kwamba mali yako milioni 3 tu. Sasa ukifa wewe, mali hii kwanza kuna mambo yatakana yaangaliwe. Jambo la kwanza ni maandalizi ya kukuzika, masala ya kafan, kadhalika masala ya kaburi, yani masala ya sanda na uoshaji mpaka kuingia kaburini. Inaangaliwa vitu hivyo kwanza. Kitu cha pili kinachoangaliwa ni madeni. Je, ana madeni? Kama anayo madeni, mali ile ile itatumika kulipa madeni ya watu. Mimi namdai shilingi 100,000, itachukuliwa katika ile milioni 3, atapewa. Mwingine mimi nadai laki zangu 2, atapewa. Hivyo hivyo. Alafu kadhalika itaangaliwa wasia alioweka.
Kwamba mali yangu mathalan shilingi milioni 1 au kitu fulani ambacho thamani yake ni milioni 1 mathalan au 500,000, hii itakuwa atakana apewe mtu fulani au wapewe watu fulani, au mali hii ni wakfu wa msikiti au wakfu wa madrasa. Kwa hiyo kabla ya kupitishwa wasia huo utaangaliwa, je, mali yenyewe yote kwa ujumla ina thamani ya shilingi ngapi? Tukigundua mathalan ni milioni 3. Kwa hiyo katika milioni 3 ukiigawanya mafungu matatu, kila fungu moja itakuwa na shilingi ngapi? Shilingi milioni 1. Kwa hiyo mali ya wasia isizidi milioni 1. Mali ya wasia isizidi milioni 1. Ina maana ikipita milioni 1 wasia huo hautokubalika. Wasia huo hautokubalika. Kwa hiyo lazima uwe ni milioni 1 au chini, kama ikiwa pesa zako ulizokuwa au mali yako ulionayo ni milioni 3, isizidi thuluth. Hivyo ndivyo alivyopanga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wahi, kwa maana ni sheria. Lakini mathalan akisema bwana, mimi mali yangu yote, mimi nikifa mali yangu yote wakfu, utaambiwa hapana. Innaka antadhara warathataka aghniya khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna nnas. Kwa hiyo wewe kuwaacha warithi wako kuwa ni wakwasi matajiri wenye kujitosha ni bora kuliko kuwaacha mafakiri wanaombaomba watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas asema hivi, wakati Saad alipoamua kuitoa mali yake yote kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, akatoa kidogo tu akampatia binti yake. Alipoona kwamba ataka kufa na yeye ana binti tu na mali yake ni nyingi, akaona kwamba amkatie mtoto wake kidogo, mali nyingine yote akasema hii inaitoa fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana. Akamwambia basi ya Rasulullah, mimi natoa nisfu. Mtume akamwambia la, akakataa. Akamwambia thuluth. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema athuluth wa thuluthu kathir. Haya, hiyo thuluth toa, lakini thuluth nayo pia vile vile ni nyingi. Lakini kwa wakati ule ambapo alikuwa anataka kuitoa mali yake yote, kwenye kipindi kile alipokuwa akiumwa kule Maka, hakufa Saadi, akabakia hai kwa miaka mingi tena. Alikuwa na binti mmoja, baadaye akapata watoto wengi, watoto wengi ambao walikuja kumrithi. Kwa hiyo huyu bwana naye yeye alikuwa hana mali zaidi ya mtumwa mmoja tu. Sasa mtumwa mmoja ndiyo mali yote. Kama mtumwa mathalan auzwa milioni 5 au milioni 10, lakini ndio mali yenyewe yote. Sasa yeye kamtoa wote, kamtoa wasia, ni wasia huo, kafanya mudabbar kwamba wewe tayari uko huru. Kwa hiyo warithi wana nini? Hawana cha kurithi na hamna mali nyingine, mali imeisha, kwa sababu mtumwa ambaye alikuwa arithiwe ili watu wapate kustafidi mali ile, yeye tayari kashafanyaje? Kashamwacha huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezwa hivyo, fadaa bihi, akamuita njoo. Akaja yule bwana, fabaahu, akamuuza, naye atamnunua huyo. Tukiza watu wakamnunua, mali ile ikagawanywa kwa warithi. Ndio maana ya hadithi hii. A'taqa rajulun minna 'abdan lahu an duburin, alimuacha huru mtu katika sisi mtumwa wake baada ya mauti yake, kwa maana kwamba atakuwa huru baada ya mauti. Walam yakun lahu malu, na hakuwa na mtumwa huyo, na mtu huyo si mtumwa hapa, si kwa maana mtumwa huyo hakuwa na mali, la, huyo aliyetoa wasia huo, huyo ambaye tayari ni mayiti sasa, hakuwa na mali nyingine ghairu isipokuwa huyo mtumwa. Fadaa bihi annabii sallallahu alaihi wasallam, mtume akamuita mtumwa yule, fabaahu, akamuuza. Kwa hiyo kwanza katika hadithi hii inaonyesha kwamba yafaa kufanya tadbir, yani kuweka maneno ya wasia wa kumwacha huru mtumwa.
Na hukumu hii wanawachuoni wote wameafikiana juu ya hilo. Na kadhalika hata mtumwa, katika faida ya hadithi hii inaonekana kwamba hata mtumwa asizidi thuluthi ya mali, kama ikiwa thamani yake imezidi thuluthi ya mali ya yule ambaye ni mutawaffa, basi hakuna wasia hapo. Kwa hiyo ilikuwa inatakikana kama angetaka kufanya angetoa sadaka au angemuuza akiwa yuko hai, kwa maana kuanzia leo wewe uko huru, nimeamua wewe uko huru. Na pia inaangaliwa kwa wanawachuoni, kuna masharti kwamba mtu asiwe kwamba sasa akata roho aanza kuzitoa nyumba yake, nyumba fulani wakfu, nyumba fulani hivyo, anatoa tu, akachukue mtu fulani, nyumba fulani mpeni, yani anakimbia mirathi warithi wake, anawakwepa warithi wake wasimrithi. Hiyo haitokubalika. Atakana yeye mwenyewe awe mzima wa afya, nyumba zake zote azitoe, ataruhusiwa, au mali yake yote aigawe, alafu aishi maskini na hivyo hivyo. Lakini sio kwamba sasa aona kwamba katika maradhi haya hawezi kusimama, basi kama ni mke ambaye alikuwa amrithi anamwacha mwanamke, atarithi kisheria, kwamba anamkopesha asirithi, kaona kwamba dakika za mwisho atakakufa amwache mke wake, kwa sababu akimwacha ina maana hatumrithi. Sasa hilo kisheria pia halikubaliki. وعن ميمونة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن فأرة وقعت في سمن، فسئل النبي صلى الله عليه وسلم عنها فقال: ألقوها وما حولها وكلوه. رواه البخاري. وزاد أحمد والنسائي في سمن جامد، أي أن فأرة وقعت في سمن جامد. حديثه حديث نفوتيه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقعت الفأرة في السمن فإن كان جامدا فألقوها وما حولها، وإن كان مائعا فلا تقربوه. رواه أحمد وأبو داود. وقد حكم عليه البخاري وأبو حاتم بالوهم. حديث ميمونة رضي الله عنها anasema imepokewa kutoka kwa Maimuna radhiallahu anha ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fa'ra, anna fa'ratan, kwamba panya, waqa'at fi samnin, aliingia katika samni, aliingia katika samni. Hata Kiswahili hiyo samni, lakini watu huita samli mpaka ilikuwa ni lugha ya kuzoeleka samli, lakini fi samni, katika samni, katika mafuta yani ya samni. Tayib, alipoingia famatat fihi, akafa katika hiyo samni. Panya amekuja akaingia katika samni, mafuta ya kupikia, akafa humo humo. Fasuila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anha, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na panya huyo. Fasuila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anha, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na panya huyo, hawamfanyeje? Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alquha wama haulaha wakuluhu. Alquha Wama haulaha wakuluhu, dhamiri zilizotofautisha hapo. Akasema mtupeni, ha alquha, mtupeni huyo panya, ha? Wama haulaha, na ile sehemu iliyo kando kando yake. Samni kwa sababu imeganda, iko jame. Sasa kama una debe la samni, samni imeganda, panya ameingia akafa pale. Kwa hiyo waambiwa umtupe na ile sehemu ambayo iko pambizoni mwake, muikate vizuri alafu mtupe. Mtupeni yeye na ile sehemu ambayo pale alipokufia na ile sehemu pambizoni mwake itupeni pia. Wakuluhu, na kuleni hiyo samni. Kwa hiyo dhamiri tunatuambia tule samni, lakini tungechanganya pengine ingesema kwamba itupwe, atupwe panya na itupwe na samni, lakini wakuluhu ingetatiza aliwe samni au aliwe panya. Usema wakuluhu pengine na kuleni huyo panya, lakini dhamiri zimetofautisha. Laula dhamairu wattaqadiru ma urifa nahwu alhamiru. Faqala alquha, Mtume صلى الله عليه وسلم akasema mtupeni, wama haulaha, na sehemu iliyo pambezoni mwake, wakuluhu, na kuleni samni, na ileni samni, kwa maana ilibakia sasa itabidi iliwe. Hadithi imepokea Bukhari na amezidisha Imam Ahmad na An-Nasai katika riwaya fi samnin jamid, kwa maana kwamba samni yenyewe ilikuwa ni samni kavu, lakini ziada ya jamid, ziada hiyo Imam al-Bukhari, Ibn Taymiyyah wanasema kwamba ziada hiyo ni shadha, yani haikusihi, kwa sababu imepokewa kupitia kwa njia ya Abdurrahman bin Mahdi na ametafarradi nayo kwa kukhalifiana jamaa kutoka kwa Imam Malik. Tayib. Na katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema iwapo ataingia panya katika samni, fa in kana jamidan fa alquha, ikiwa samni hiyo ni jamid, kwa maana kwamba ni kavu, basi mtupeni huyo panya, wama haulaha, na sehemu iliyo pembezoni mwake, na maana kitakachobakia halali mtakula. Wa in kana ma'i'a, na ikiwa bado iko maji maji haijaganda, yani mafuta sasa yako maji maji, sio tena ya mgando. Asema fala taqrabuhu, basi msiyakurubie mafuta hayo, kwa maana kwamba pia yamwageni. Fala taqrabuhu, msiyakaribie, kwa maana kwamba pia hayo mafuta nayo vile vile tupilieni mbali, msisogee hapo. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. وقد حكم عليه البخاري وأبو حاتم بالوهم. Imam al-Bukhari amehukumia hadithi hiyo pamoja na Abu Hatim kwamba ni wahmi, imekosa. Amesema Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi katika sharhi yake ya Al-Muwatta kwamba hadithi imepokea Abdul Razzaq kutoka kwa Ma'mar, kutoka kwa Ibn Shihab, kutoka kwa Sa'id bin Musayyib, kutoka kwa Abu Huraira kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم aliulizwa akajibu hivyo. Na Tirmidhi anaelezea kutoka kwa Bukhari kwamba hiyo ni riwaya ya Ma'mar na hii riwaya hii ni makosa. Kadhalika amesema Ibn Abi Hatim na ameishiria Tirmidhi kwamba riwaya hii vile vile ni shadh, kwa sababu Ma'mar huwa anakosea katika hadithi ambazo anazipokea kutoka kwa Zuhri, lianna as-sahiha wa Zuhri an Ubaydillah ibn Abbas an Maimun. Tunavyoeleza kwamba hadithi zake kutoka kwa Zuhri kuna ghalat. Tayib, hadithi hizi mbili zinaonyesha unajisi wa panya na kwamba ni katika khabaith, na ndio maana imepokewa katika Sahihaini kuwaua panya. Katika riwaya hadithi iliyosoma huko nyuma inasemaje? Khamsun, alitaja panya, sio? Khamsun ya yuqtalna fil hilli wal haram. Kwa hiyo na panya vile vile yumo. Na kadhalika panya atakapokuwa ameingia katika samni au kitu chochote kile cha maji maji, akifa humo ndani, Atakuwa amenajisisha kila kitu, kwa maana kitu hicho kitakuwa ni najis. Kwa hiyo itakuwa ni wajibu kukitupa au kumtupa panya na kile ile sehemu aliyonajisisha, au kama ni kitu maji maji basi kutupa chote. Tayeb. Kwa hiyo samni itakayokuwa imebakia pambizoni, kama ikiwa ni jamid, ile sehemu ambayo itakuwa iko sehemu nyingine, yani ambayo haikuguswa na panya, basi sehemu ile itakuwa ni halali kuitumia. Ama tukio la kutajwa panya hapa na suala la samni ni waqi'atu aini. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hukumu hapa inahusu panya tu au hukumu hapa inahusu samni peke yake, bali jambo hili, hukumu hii ni am katika kila kitu cha maji maji, yawe ni mafuta au ni maziwa au ni juisi au mchuzi au kitu kingine chochote. Panya akishaingia basi tupilia mbali, yani kwa maana akifa katika sehemu hiyo. Kadhalika kwamba hivi vitu vya maji maji yasiyokuwa maji, vitu vya maji maji ukitoa maji yenyewe, kuna vitu vya maji maji alafu kuna maji. Vitu vya maji maji kama maziwa, kama juisi, mchuzi, mafuta, vitu kama hivyo, vitu vya maji maji havitahariki. Kama ni maji yanataharika kwa kuongezea maji mengine. Kwa wale ni kusema kullataini, hata wakifanya 20, 40, 100, hakuna matatizo. Innal maa tahurun la yunajjisuhu shay'un. Yakiongezewa maji mengine basi ni mradi tu harufu au rangi au ladha isibadilike. Kama panya 100 wamekufa ndani hawakubadilisha ladha, tumieni tu maji hayo, oga, fua, utaharishe nguo zako, chukua udhu, hamna wasiwasi kama ikiwa ladha haijabadilika au harufu au rangi. Sasa asema hapa famatat fihi, akafa ndani yake. Je, mathalan kama panya kaingia tu hakufa, ona samni ndio hii, lakini ona miguu ya panya katembea ndani ya samni hii, nini hukumu yake? Naam, nini hukumu yake? Hapa katika riwaya asema idha asema anna fa'ratan waqa'at fi samni famatat fihi, akafa ndani yake. Sasa hakufa mathalan, katembea tu, utafanyaje? Yani nini hukumu yake? Kauliza hukumu, nini hukumu yake kwa mujibu wa hadithi? Naam,
Yaani
hakuna yani, sitaka nini hukumu hapa, mna maelezo.
kama yameganda utatoa kule ambapo alipokaa panya
Ndio hadithi inavyoeleza. Naam,
Itakuwa hakuna tatizo.
yakuwa hakuna tatizo. Kwa nini?
Hadithi imeelezea vibaya.
Akifa ndio matatizo sasa hapa. Je, ukimchinja? Tayib. Kwa hiyo pia ukimchinja inakuwa ni mfu hivyo hivyo. Kwa hiyo akifa ndani yake inakuwa ndio matatizo, sitabidi umuondoshe yeye, umtupe na vile vile sehemu iliyokuwa jirani yake. Ama akiwa katembea tu mwenyewe kazunguka mule ndani kacheza, huyu ambiwa kama ni najis. Kwa hiyo hiyo ni samni. Kadhalika hukumu hiyo katika ugali. Mfano umeweka ugali wako, kaja panya kaula, akata kipande hapa, unakuta hivi panya kachezea chezea, lakini kala pembeni pembeni. Wewe kula tu. Haja najisisha bado. Tunazungumza masala ya najisi, haja najisika. Sasa masala mengine usafi na nini, au ni mambo mengine. Tayib. Aliposema alquha wa ma hawlaha wa kuluhu, amri kwamba ni wajibu tule au inakuwaje? Kwamba sasa kama ni panya amekufa kwenye chakula, basi kilichobakia sasa ni wajibu kuliwa, au inakuwaje?
Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio amrisha wakuluhu. Nini hukumu yake? Kwa hiyo amri hii inakuwa ni amri ya ibaha, kwa maana inaonekana kama vile jambo hili ni mahdhur, lakini hapana, kuleni kwa maana ya kwamba ubiha lakum, ni halali kwenu nyinyi na wala sio haramu. Sasa mathalan samni imeganda, au ani Abu Zubairi, Abu Zubairi ni Al-Makki, jina lake nani? Abu Zubairi jina lake nani? Ha? Shasoma mara nyingi tu huko nyuma. Muslim, Muhammad bin Muslim ibn Tadrus, Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus Abu Zubairi al-Makki. Imepokewa kutoka kwa Abu Zubairi radiyallahu rahimahullahu ta'ala qala sa'altu Jabiran radiyallahu anhu an thamani as-sinnawri wal-kalbi, an thamani as-sinnawri wal-kalbi, faqala زجر النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال زجر النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. رواه مسلم والنسائي وزاد إلا كلب صيد. Imepokewa kutoka kwa Abu Zubairi Muhammad bin ibn Muslim bin Tadrus al-Makki asema nilimuuliza Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, nilimuuliza an thamani sinnauri, kuhusiana na thamani ya paka, thamani ya paka. Sinnaur anaitwa sinnauri ni paka, kadhalika alhir, kadhalika alqit, wote hao ni majina ya paka. Tayib, nasema nilimuuliza kuhusiana na thamani ya paka walkalbi, na mbwa. Je, ninaweza nikachukua thamani nikauza paka mathalan, au nikamuuza mbwa nikachukua thamani yake? Faqal, akasema zajara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalik, amekemea Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo. Rawahu Muslim. Hadithi amepokea Muslim nambari 1569, 1569 katika sahihi yake. Wanasai kadhalika amepokea hadithi Imam Nasai katika Sunan, na akazidisha akasema illa kalba saidin. Katika riwaya ya Imam Nasai kuna hiyo kwamba isipokuwa mbwa wa kuwindia. Kwa ziada hii inaonyesha kwamba kuuza mbwa wa kuwindia yafaa, lakini ziada yenyewe ni dhaifu. Imamu Ahmad ameidhofisha, kadhalika Imamu Nawawi na Suyuti amenakili itifaki ya wanawachuoni wa hadithi kwamba hadithi hii ni dhaifu. Kusema wanawachuoni wote wa hadithi wanasema kwamba ziada hii illa kalba saidin ni dhaifu, ziada hii ni dhaifatun, ziada haikuthibiti. Kwa hiyo itabaki pale pale kwamba mbwa wa sampuli yoyote na paka wa sampuli yoyote ni haramu kuuza na kupata thamani. Ile thamani ya vitu hivyo ni haramu. Tayib, katika faida hadithi inaonyesha kwamba kumuuza paka ni haramu, ni katika jambo lililokatazwa. Kadhalika kuchukua thamani yake, hata kama inafaa kumfuga paka, na kisheria imeruhusu paka afugwe. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa Akaruhusu. Kadhalika katika hadithi ambayo katika Sahihaini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kuna mwanamke mmoja ataingia motoni, anna imra'atan dakhalat an-nara fi hirratin habasatha, kwamba mwanamke mmoja ataingia motoni kwa sababu ya hirra, kwa sababu ya paka ambaye alimfunga, la hiya at'amatha, hakumlisha, wala idha habasatha, pale idh habasatha, pale alipokuwa amemfunga, wala hiya tarakatha, wala hakumwacha, litakula au taakul min khashaishi al-ard au hashaishi al-ard, khashashi al-ard au hashaishi al-ard, ili mwenyewe ajilie vidudu vya ardhini au ajilie vitu vingine katika ardhi, hakumwacha huru. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba kama ukitaka kuishi naye basi mwache huru au umlishe, au mwache huru ajilie mwenyewe anachokitaka. Na vile vile vitu ambavyo anagusana navyo kama ni vyombo, atatia mdomo katika chombo, si najisi, kwa sababu tumesoma huko mwanzo kuhusiana na unajisi wa hirra. Mtume akasemaje? Innaha min at-tawafina alaikum, huyo ni katika wanyama wale ambao wanawazungukia kwa karibu na nyinyi. Kwa hiyo baadhi ya wanawachuoni, jumhurul ulama, wanaona kwamba inafaa kumuuza paka, lakini wakasema kwamba hadithi hii makatazo yake ni makatazo ya tanzihi, yani si tahrim. Lakini kwa kauli iliyo wazi kabisa ni kwamba ni haramu kumuuza. Kadhalika mbwa, na hilo liko wazi, tushalieleza. Tayib, hadithi inayofuatia ni hadithi ndefu maarufu kwa hadithi ya Barira, na ina mambo mengi, masharti na nini na maelezo vile vile. Hadithi kwa nini imewekwa katika mlango ule? Sababu ndio swala la bei, nadhani kuzingatia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam fadaa bihi nabiy sallallahu alaihi wasallam fabaahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita akamuuza, kuonyesha kwamba hata mwanadamu ambaye ni mtumwa afaa kuuzwa, ndio mnasaba wake. Ama mtu ambaye anahofia ugomvi katika familia yake, muda wa kuwa yuko hai anaruhusiwa kutasarafu katika mali yake anavyotaka. Mtu yuko hai, uhai ambao kuna ule uhai wa ghurur, kwa maana kwamba mtu anaona kwamba mimi sifi sasa hivi, pamoja na kwamba mtu wakati wote anaweza akafa, lakini mtu kuna uhai wa ule wa ghururi, mtu anaona kwamba mimi bado nitakufa kwa lipi, siumwi mimi eh? Na hata kama akifa mathalan katika hali hii, watu wanaanza kusema alikuwa mzima kabisa, alikuwa hata haumwi, kwa sababu watu wanaona kwamba kama vile katika sharti la kufa ni kuumwa, au labda itokee ajali eh? Sasa wakati ule ambaye mtu bado ana matumaini ya kuishi muda mrefu, kwa maana kwamba hana hali yoyote ile inaweza kumtokea labda ya kimauti, hayuko katika sakarati mauti, ana ruhusa au ana khiari ya kuuza mali yake yote yote hiyo inaiuza, na pesa zote nikazigawa, nikatembea barabarani, kila kutana naye 100,000, 500,000 hizo, agawa tu mali zake zote, baka baki sifuri, ni khiari yake. Au mali zake zote mimi nazitoa bwana, mali hizi nazitoa nampa mtu fulani, mtu fulani maskini sana bwana, chukua mali zangu zote hizi zako, wacha mimi nitaishi hivi, nitaangalia namna ya kufanya. Ana ruhusa. Kinachokatazwa ni masala kwamba mimi nikifa mali yangu yote hii wakfu. Kwa sababu ukishakufa tayari mali ile inahama tena, umiliki unakuwa si wako tena, ni umiliki wa watu wao ndio watakaopanga sasa. Hata katika familia mathalan akahusia kwamba mimi nikifa nyumba fulani apewe mtoto fulani, hatopewa. Wale warithi watakaa kusema haiwezi kupewa kwa sababu la wasiyata lilwarithi, hakuna wasia kwa watu wenye kurithi. Kwa mwenye kurithi, kama baba yako amejenga nyumba au ana shamba au ana kitu hiki kitu gani, kama yeye ameamua kukupa wakati yuko hai na akupe, Kadhalika sheria itamlalia kwa nini apewe huyu, kama hadithi itakavyokuja mbeleni, akulla waladaka nawaltahu au kullu waladaka au akullu waladika nawaltahu au akullu auladika, kitu kama hicho, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Je, wakati ulizwa na mtu mmoja alitoa mali yake akampa mtu fulani, akaambiwa je, watoto wako wote umewapa? Akasema sijawapa. Akamwambia basi wape. Je, wewe unapenda kufanyia wema wote? Akasema naam. Basi na wewe ufanyie hisani wote, sio wampa huyu kwa upendeleo, la. Kwa hiyo utakapokuwa umetoa mali hiyo kwamba mimi nikifa mtoto fulani sijui achukue shamba fulani au gari fulani mtoto fulani, ambiwa la, wale wenyewe baada ya kufa kwako wale wenye mali sasa watakaa, jamani, mali fulani imeambiwa kwa mtu fulani, lakini utasemaje? Hapana, sipewe. Gani sawa kwa sawa tu, kama mirathi inavyopangwa ya kisheria, sawa kwa sawa katika mirathi ya kisheria ni 2 kwa 1. Kwa utaratibu wa kisheria kwa watu wa kike na wa kiume, au kwa vile vile wazazi na wengineo, kama ni mama au ni baba au ni nani, na wake vile vile watapata haki yao sawa kama vile imepangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haitofaa, ile mali si yako, hata kama uogopea kufanyaje, lakini sio yako. Ukisema kwamba baada ya kufa kwangu haizingatiwi, sema sasa na mwenyewe watembea. Naam, hilo ni swala la kwanza. Swala la pili ni kuhusiana na panya. Sisi tunasema panya ni najisi, ni panya yeye haliwi, yani katika vitu ambavyo hata vikichinjwa vinakuwa ni najisi kadhalika. Kwa hiyo na vile vile hata mavi yake na mkojo wake ni najisi. Kwa hiyo ukiingia mahali utanajisisha. Sisi tumezungumza hapa katika darasa iliyotangulia kuhusiana na kinyesi cha wanyama ambao wanaliwa, tumesema ndio tahara, vilivyobakia vyote ni najisi. Sasa kuuliza masala ya panya au paka, nadhani ni kukariri yale ambayo alikuwa tushayazungumza kwamba vinyesi vyao ni najisi. Swali la mwisho, sisi tumesema kwamba kitu ambacho kinanajisika na hakitahariki, kitakapokuwa kimenajisika hakitofaa kukiuza. Kwa hiyo hii ni ya kuenea, vyenye kuliwa au visivyoliwa. Ama kitu ambacho kinataharika bila shaka kitataharishwa au kitauzwa hivyo hivyo, lakini muda kwa kinataharika basi itafaa kuuza. Lakini maiati vyote, vitu vyote vya maji maji tumetaja, juisi, mchuzi. Kwa mtu mwingine asije, je, maziwa? Tunasema vitu vyote vya maji maji ambavyo sio maji na havitahariki, kwa inapoingiliwa na najisi basi vinakuwa ni najisi na vitofaa kuuzwa. Naam. Ndoa, kwa sababu katajwa mtumwa ndio likauliza swali, lakini swali linahusiana katika masala ya nikah. Ni kwamba mtu ana mtumwa wake, tujalie ni mwanamke, kwa sababu sio kila mtumwa tu afaa kuingiliwa. Mtu ana mtumwa wake mwanamke, alafu ana mtoto wake wa kiume. Sasa mtoto wa kiume yule amerithishwa, kwa maana baba yake amefariki akamrithi yule mtumwa wa kike. Je, ataruhusiwa kumwingilia kwa sababu ni mtumwa wake? Kwa sababu Qur'an inasema wama malakat aymanukum. Umeelewa au hujaelewa? Haihusiani swala la bei, mambo ya biashara, masala nikah. Na vile vile mathalan, mimi naweza kutoa mfano mwingine kwa sababu mtu mwingine anaweza kuuliza swali. Je, katika hukumu hiyo mfano mtu anamiliki watumwa wawili au zaidi ya wawili, lakini katika hao wanaomiliki ni watumwa wanawake, mama na mtoto wake. Je, ataruhusiwa kuingilia wote kwa sababu ni watumwa wake? Mwenyezi Mungu anasema ma malakat aymanukum. Hii ina mipaka yake, usije ukaona kwamba ma malakat aymanukum basi ruhusa tu. Kwa hiyo tutakuja kueleza insha Allah, kuja kueleza. Kwa vile vile utakaofahamu pia wama nakaha aba'ukum minan nisa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, yote yanaingia katika sheria. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hairuhusiwi. Kwa ufupi ni kwamba haitaruhusiwa.
Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Naam. Ja'atni Barira faqalat, جاءتني بريرة رضي الله عنها فقالت: إني كاتبت أهلي على 9 أواق في كل عام أوقية، فأعينيني. فقلت: إن أحب أهلك أن أعدها لهم ويكون ولاؤك لي فعلت. إن أحب أهلك أن أعدها لهم ويكون ولاؤك لي فعلت. فذهبت بريرة إلى أهلها فقالت لهم، فأبوا عليها. فقالت لهم فأبوا عليها، فجاءت من عندهم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس، فقالت: إني قد عرضت ذلك عليهم فأبوا إلا أن يكون الولاء لهم. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم، فأخبرت عائشة النبي صلى الله عليه وسلم فقال: خذيها واشترطي لهم الولاء، فإنما الولاء لمن أعتق. ففعلت عائشة رضي الله عنها. ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، فما بال رجال يشترطون شروطا ليست في كتاب الله تعالى؟ ما كان من شرط ليس في كتاب الله فهو باطل، وإن كان 100 شرط، قضاء الله أحق وشرط الله أوثق، وإنما الولاء لمن أعتق. متفق عليه، واللفظ للبخاري. وعند مسلم قال: اشتريها واعتقيها واشترطي لهم الولاء. Katika kitabu al-Buyu' babu shurutihi wama nuhiya anhu, الإمام البخاري رحمة الله عليه، الإمام الحافظ بن حجر رحمة الله عليه ameitaja hadithi ya Aisha radhiyallahu anha kwamba Aisha amesema, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, jaatni Bariratu radhiyallahu anha, alinijia mimi Barira radhiyallahu anha, faqalat, akasema, inni katabtu ahli, mimi nimeandikia na mkataba na watu wangu, yani saadatuha, ahli zake, anakusudia sada mabwana zake wenye kummiliki, sababu yeye alikuwa ni mtumwa na kadhalika alikuwa ameolewa. Barira alikuwa mume wake akiitwa Mughith, na mume wake vile vile alikuwa ni mtumwa kama yeye. Yeye ni mtumwa na mume wake ni mtumwa, katika familia kina Banu Abi Lahab. Kwa ilivyo katika sheria ya Kiislamu, mwanamke ambaye ni mtumwa kufuu yake ni mwanamume mtumwa. Katika sheria ya Kiislamu, mwanamke mtumwa Kufu yake ni mwanamume mtumwa, yani mtumwa mwenzake. Kadhalika mwanamume ambaye ni mtumwa, kufu yake, usawa wake ni mwanamke ambaye ni mtumwa. Sasa mathalan, kwanza katika sheria hairuhusiwi kwa mwanamume muungwana kumwoa mtumwa ila kwa dharura. Maana mtu anaweza akamiliki mtumwa ikawa ni katika mimma malakat aymanuhum au mimman malakat yaminuhum, ikawa ni katika wale ambao wamemilikiwa na mkono wake wa kulia, yani ni katika milki yake, akawa ni kama mke wake. Lakini kuna hukuku zinazotofautiana kati ya haki ya mke na haki ya mtumwa wa kike ambaye bado hajakuwa ni mke wako. Kuna haki zinapishana, mfano masala ya uadilifu katika masala ya nafaka, masala mengine yoyote hastahiki mwanamke mtumwa. Kuna tofauti yani kuna tofauti baina ya muungwana na mtumwa. Kwa hiyo sheria hairuhusiwi kwa mwanamume muungwana kumwoa mwanamke mtumwa ila kwa dharura, ikiwa hana mali ya kumwoa mwanamke muungwana anaweza akamuoa mtumwa, bali watumwa wataoana kwa watumwa ndio kufu yao. Sasa ikitokea mathalan watumwa kwa watumwa wameoana, alafu ikatokea sura kama hii ya Barira, ikawa mtumwa mwanamke sasa ambaye mume wake vile vile ni mtumwa, wote ni watumwa. Sasa yeye amewachwa huru, sheria yampa khiari mwanamke katika suala la kuendelea na ndoa ile au kuivunjilia mbali. Sawa. Haya ni mazungumzo ambayo hayafungamani na hadithi hii, yani hayafungamani na darsa hii, haya ni mazungumzo kwenye kitabu Nikah. Sasa Barira alipopata upenyo huu kwamba sheria imemruhusu kuwa na khiari kubaki na mume wake ambaye ni Mughith au kuachana naye, yeye akawa amechagua kufarikiana na mume wake. Sema mimi simtaki tena Mughith, sina haja naye tena, mimi muda wa kuwa katika mimi ndiyo ninamiliki ndoa sasa, mimi simtaki yeye. Kwa hiyo Mughith akawa anakwenda kubembeleza, ikawa Barira akaenda huku naye anakwenda huko nyuma huku alia, amfuata nyuma nyuma alia Barira kwamba akubali ndoa iendelee, na machozi yakimtoka alia kwa sauti kwamba Barira akubali tuendelee na ndoa. Barira anasema mimi sikubali, mwisho wa ndoa yetu ndio hapo. Kwa hiyo Barira alikuja kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, kama Bibi Aisha anasema jaatni Bariratun, alinijilia mimi Barira. Faqalat, akasema Barira, inni katabtu ahli, mimi nimeandikiana mkataba na ahli zangu, sada, mabwana wale, kwa maana ya mkataba, kulikuwa kuna mkataba maalum baina yake na baina ya mawali wake ambao ni katika Ansar. Tayib, mkataba wa nini au juu ya kitu gani? Anasema ala tis'i awaqi, mkataba ambao utakuwa ni wa kulipa wakia tisa, kulipa wakia tisa, fi kulli amin uqiya, kila mwaka mmoja, kila mwaka alipe uqiya moja. Na tuliendelea tulitaja huko nyuma katika kitabu Az-Zaka kiwango cha uqiya ni sawasawa na kiasi gani?
40 dirham.
Sawasawa na dirhamu 40. Uqiya moja sawasawa na dirham 40. Dirhamu ni pesa ambazo hutengenezwa kwa fedha. Pesa ikitengenezwa kwa fedha kwa wakati huo inaitwa dirham.
Na ile inayotengenezwa kwa dhahabu inaitwa dinar. Dinar. Kwa hiyo dinari inakuwa ni aghla wa athman min dirham. Dinari inakuwa iko ghali na iko na thamani zaidi kuliko dirham. Na dirham moja ni sawasawa na nisfu mithqali, ni mithqali, ni nusu ya mithqal na nusu au na pointi 5. Mithqali nusu mithqali na pointi 5. Na mithqali moja ni sawasawa na gramu 4 na robo, sawasawa na gramu 4 na robo. Kwa ni masala ya hesabu mtaandika wenyewe. Kwa hiyo neno awaq ala tis'i awaq, neno awaq ni jamu ya uqiya. Kadhalika tulisema inasema uqiya wa wao, uqiya, tena mara nyingine kwa tashdidi ya. Tayib, kisha asema katabtu ahli ala tis'i awaqin fi kulli amin uqiya, nimeandikiana mkataba na sadati wangu, yani mabwana wangu, juu ya yani ya kutoa wakia 9 kwa kila mwaka, ukia moja. Sasa amwambia Bibi Aisha radhiallahu anha, fa'ainini, nisaidie kwenye kulipa hizo wakia. Fa'ainini, nisaidie. Faqultu, Bibi Aisha asema nikamwambia, faqultu, nikasema, in ahabba ahluki, wakipenda jamaa zako, an a'uddaha lahum, kuwahisabia keshi wao, yani wahesabie hizo wakia, si kwa mwaka, kila mwaka mmoja wakia moja, la, mpaka baada ya miaka 9 kwamba utakuwa ndio uko huru. Mimi wakitaka niwahesabie keshi nitawapa. In ahabba ahluki an a'uddaha lahum, wakipenda jamaa zako niwahesabie wao keshi, kwa maana kwamba fa'altu, kuna kitu kimeondoshwa, nitafanya hivyo. Wayakunu walauki li, na walaa wako utakuwa kwangu. Wayakunu walauki li, na utakuwa ule walaa wako uko kwangu. Nini maana ya wala? Wala, alwalau, neno alwala lina maana nyingi sana katika lugha ya Kiarabu. Neno alwala lina maana zaidi ya moja, kwa maana kwamba neno alwali lina maana zaidi ya moja, na miongoni mwa maana zake ni nusra, kunusuriana. Miongoni mwa maana zake ni kupendana. Kwa hiyo maula anaweza akawa rafiki, maula anaweza akawa ni mpenzi, maula anaweza akawa ni sayyid, yani bwana. Maula anaweza akawa ni mtumwa, maula ni mtumwa aliyewachwa huru. Sasa hapa inachokusudiwa katika maula au katika wala ni kwamba yule mtumwa baada ya kuachwa huru, mtumwa baada ya kuachwa huru, kuna sampuli fulani kuna haki fulani zinazopatikana, kuna haki fulani zinazopatikana baina ya yule aliyeacha huru na yule aliyewachwa huru, kama vile kurithiana, kama vile kurithiana. Kadhalika nisba, tambua huyu ni maula bani fulani, maula wa fulani, kunasibishwa na watu fulani. Narudia tena, inapokuwa mtu anamiliki mtumwa, anapokuwa Mtu akiwa anammiliki mtumwa, akija akimuacha huru, kisheria kuna haki ambazo zinapatikana kwa sababu ya kule kuachwa huru yule mtumwa, ambazo ziko kati ya huyu aliyeacha huru na yule aliyeachwa huru, kama vile kurithi. Mtu akiwa na mtumwa akamuacha huru, basi katika sheria ya Kiislamu huyu aliyemwacha huru anayo haki ya kumrithi mali yake yule aliyemwacha huru. Yule mtumwa wake aliyemwacha huru anayo haki ya kumrithi. Asbabu mirathi alwara thalatha, kullun yufidu rabbahu alwaritha. Mwenye Rahbia anasema sababu za kurithiana watu ni tatu, na kila moja zinampa faida yule mwenye kurithi. Akazitaja, akataja nini? Akataja ya kwanza ni asbabu mirathi alwara thalatha kullun yufidu rabbahu alwaritha. Nasabun, nasabun ya mwisho, nikahun wa walaun wa nasab walaysa ba'dahunna lilmirathi sabab. Kwa hiyo ni masala ya nasabu, yani nikah, watu watarithiana kwa sababu ya kuoana, kadhalika watarithiana kwa sababu ya nasabu, kadhalika watarithiana kwa sababu ya wala. Kwa hiyo kuna haki zinazopatikana baina ya mu'tiq na mu'taq. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bibi Aisha radhiallahu anha akamwambia, jamaa zako wakitaka mimi nitakununua wewe keshi, lakini ule wala ule uwe kwangu usiwe kwao. Ile haki ile inayopatikana baada ya mtu kuachwa huru iwe ni yangu mimi, sio yao. Ndio maana akamwambia wayakunu walauki li fa'altu, ukifanya hivyo mimi nitafanya. Haijaondoshwa, fa'altu iko. In ahabba ahluki an a'uddaha lahum wa yakunu walauki li fa'altu, ikiwa watapenda ahli yako, ahli zako niwahisabie keshi wao na kuwa walaa wako ni wangu mimi, basi mimi nitafanya. Fadhahabat Bariratu ila ahliha, Barira akienda kwa wale jamaa zake. Faqalat lahum, akawaambia yale aliyoambiwa. Faqalat lahum ma hila laha, akawaambia lile aliloambiwa. Faabau alaiha, wakamkatalia, wakakataa, wakasema hapana, sisi tukawalaa ubaki kwetu, hata tukikuuza kwa mtu fulani keshi, basi walaa bado ni wetu sisi, hatukubali walaa wako uende kwa mtu mwingine. Fajaat min indihim, akaja Barira kutoka kwao, yani kutoka kwa hao jamaa zake wenye kummiliki. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kukaa, yani Mtume alikuwepo, ndio maana yake. Faqalat, akasema Barira. Barira akaelezea kisa kilichompata huko kwa jamaa zake, akasema inni qad aradtu dhalika alaihim, mimi nimewaelezea hilo, nimelifanyia ardhi hilo, kwa maana kwamba niliwadhihirishia hilo, nikawaambia masala yako hivi. Aradtu alaihim, inni qad aradtu dhalika alaihim, mimi nimewadhihirishia hilo, nimewaaridhia hilo. Faabau illa an yakuna alwalau lahum, lakini wamekataa isipokuwa wala uwe wao wao, wala ubaki kwao. Wamekataa hayo mliyosema nyinyi, au wewe hayo unayotaka wewe Bibi Aisha, bali wanataka wala ubaki kwao kama wanavyosema wao. Fasamia an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia. Fasamia an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akayasikia yale mazungumzo aliyoyatoa Barira akimwelezea Bibi Aisha radhiyallahu anha. Fa akhbarat Aisha an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha akamwelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani maana akakuta mazungumzo katikati, wamekataa kadha kadha kadha. Ina maana sasa Bibi Aisha kabidi amwelezee Mtume sallallahu alayhi wasallam habari ya yale yaliyokuwa, kwamba mimi amenijia Barira akasema ameandikiana mkataba na ahli zake kwamba awalipe wakia 9 kwa muda wa miaka 9, Yani kwa kila mwaka mmoja wakia moja. Kwa hiyo akataka nimsaidie, nikamwambia kwamba mimi nitawapa pesa au nitawapa keshi, lakini nitamnunua, nimnunue Barira, lakini kwa sharti kwamba wala uje kwangu kama ilivyokuwa sheria. Wao ndio wamekataa, wasema lazima wala ubaki kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezewa na Bibi Aisha habari, faqala, akasema khudhiha, mchukue huwe Barira, washtariti lahumul wala, nashurutisha kwa wao wala, kwamba wala ubaki kwako. Khudhiha, katika riwaya imekuja ishtariha waatiqiha washtariti lahumul wala, mnunue na umwache huru na ushurutishe kwa wao wala, kwamba wala vile vile ubaki kwako kama ilivyokuwa kisheria. Kwa nini asema fa innamal walau liman a'taq? Kwa sababu wala ni haki ya yule mwenye kuacha huru. Yule mwenye kuacha huru ndiye ambaye anastahiki kupata wala. Na hapa aliyeacha huru atakuwa ni nani? Ni Aisha radhiallahu anha, kwa sababu yeye ndiye aliyemnunua, atakuwa kamnunua kisha ataamua kumwacha huru, ina maana wala ni wake yeye kisheria. Sasa hawa walioshurutisha, kwa nini washurutisha hivyo? Fafaalat Aisha radhiallahu anha, Bibi Aisha akafanya hivyo radhiallahu anha. Thumma qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam fi nnas, kwa watu, yani mbele za watu. Fahamida Allah wa athna alayhi, akamhimidi Allah na akamsifia. Thumma qal, kisha akasema amma ba'du, amma ba'du, ama baada yaliyotangulia, amma ba'du, ama baada yaliyotangulia. Fama balu rijalin, wana nini watu? Fama balu rijalin, ni ipi hali ya watu? Wana nini watu ambao yashtarituna shurutan, wanaweka masharti, wanashurutisha masharti ambayo laysat fi kitabillahi ta'ala, hayamo kwenye kitabu cha Allah hadi kuwa mitukuka. Hawa watu wana nini wanashurutisha masharti ambayo hayamo kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala? Kisha akasema ma kana min shartin, ma kana min shartin, ma kana min shartin, ma ni shartiya, ma kana min shartin, na ndio maana ikafuatia fa mbeleni, akasema fa huwa batil. Sharti yoyote, ma kana min shartin, sharti yoyote ambayo laisa fi kitabillah, ambayo haimo kwenye kitabu cha Allah, fa huwa batilun, sharti hiyo ni batil. Sharti yoyote ambayo haimo kwenye kitabu cha Allah, basi hiyo ni batil. Ma kana min shartin, sio ma mausula, sio ma mausula, ma kwa maana alladhi, hapana, ni ma kwa ma shartiya. Kwa ma kana yoyote katika sharti, ma kana min shartin, yoyote ile katika sharti ambayo laisa fi kitabillah, haimo kwenye kitabu cha Allah, fahuwa batilun, basi sharti hiyo itakuwa ni batil. Wa in kana mi'ata shartin, hata zikiwa sharti 100. Wa in kana mi'atu shartin, wa in kana mi'ata shartin, hata kama zikiwa hizo sharti ni 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema in kana mi'ata sharti, hakukusudia 100 kwa tahdid, kwamba kwa kuweka kiwango kwamba sharti zikiwa 100, la, hapa haina maana tahdidi, bali amekusudia taakid, kutilia mkazo, yani haya masharti 100 na kuendelea. Wewe itakapokuwa sharti zozote zile ambazo hazimo kwenye kitabu, hizo ni batil, walau kathurat, hata zikiwa nyingi, hata kama zitakuwa sharti hizo ni nyingi, hazitakuwa na nguvu muda wa kuwa haziko katika sheria. Kisha akasema qada'u llahi ahaq, hukumu ya Allah ndiyo inayostahiki zaidi, ndiyo iliyo na haki zaidi. Kwa maana hukumu ya Allah ndiyo iliyo na nguvu na ndiyo ambayo itakana itegemewe na ndiyo iliyo katika haki. Wa shartu llahi awthaq, na sharti ya Allah ndiyo iliyokuwa madhubuti zaidi. Vile anavyohukumu Allah tabaraka wa taala ndiyo haki na ndiyo ilivyo madhubuti zaidi. Wa innamal walau liman a'taqa, na kwa hakika hapana vingine, Wala ni wa yule mwenye kuwacha huru. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Hadithi ni muttafaqun alayhi na lafdhu la Imam Bukhari. Katika Sahih Bukhari ni hadithi nambari 2168 na katika Sahih Muslim ni hadithi nambari 1504. Ndio akasema inda Muslimin qal, kwa Muslim kuna riwaya inayosema ishtariha, mnunue, waatiqiha, na umuache huru, washtariti lahumul wala, na ushurutishe kwa wao wala. Usubatun sababuha ni'matu al-mu'tiq ala raqiqihi bil'itq. Tayib, faida zinazopatikana kwenye hadithi hii. Hadithi hii ni hadithi tukufu, hadithi kubwa, hadithi adhim yenye faida nyingi, imekusanya ahkamu nyingi za kisheria, mpaka walifikia baadhi ya wanawachuoni wakaandika vitabu au wakaiandika hadithi hii kwenye kitabu mustaqil. Baadhi ya wanawachuoni ikawa mtu anaandika hadithi ya Barira, riwaya zake na turuku zake amezikusanya na sharhi yake na faida zinazopatikana. Baadhi ya wanawachuoni wakatoa faida 400 kwenye hadithi hii, wakafikisha faida 400. Lakini watu wa leo kutokana na udhaifu walionao katika faida 400 ukamwambia lete robo, faida 100, ukimpa hata mwaka mzima anaweza asilete chochote katika hizo, bali hata robo ya robo. Tukisema kwamba tuanze kuzikusanya faida 25 hapa, tutasikia ajaib, si faida bali tutasikia madhara matupu. Pengine ukitaja faida 5 6 zimeisha, lakini ukisema 25 ambao ni robo ya robo, inaonyesha kwamba himam zimepungua na akili hazifanyi kazi. Tayib, tutazitaja baadhi ya faida. Khulasa ya kisa kwanza ni kwamba kuna mjakazi, kuna ama ambaye alikuwa katika mji wa Madina akimilikiwa na baadhi ya watu wa nyumba fulani pale Madina, jina lake akiitwa Barira. Jamaa zake ambao wanammiliki asiaduha wakawa wameandikia naye mkataba kama tulivyoeleza wa kuachwa huru kwa kulipa wakia 9. Lakini sasa jamaa hawa kwa mujibu wa maelezo ambayo tumeyatoa ni kwamba mkataba huo haukuwa sahihi, kwa sababu katika mkataba wao huo wameshurutisha na kitu kingine ambacho ni wala, ambao sio haki yao kisheria. Ndio maana ikaambiwa kwamba sharti yote ambayo haipo kwenye kitabu, kwa maana kwamba inapingana sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheria ya Mwenyezi Mungu ni kitabu na sunna, hata yale ambayo wacha kuwa yanapingana yaliyokuta kitabu, bali hata yale yanayopingana na sunna pia yanazingatiwa kwamba ni katika mambo ya batil. Sharti lolote utakaloleta itakuwa ni batil kama ilikiwa linapingana na kitabu na sunna. Ila katika baadhi ya masai mtu anaweza akaweka baadhi ya masharti akashurutisha, na wala hapana vibaya kufanya hivyo. Katika kitabu Nikah al-Amru Awsa, tukifika huko tutakuja kueleza, maana tukisema tuanze kutaja mambo hayo watu wataacha darasa hii tunayosoma, watakimbilia kwenye darasa hiyo na maswali yatakuja huko. Sasa tuyache kama yalivyo, turudi katika darasa yetu. Katika hadithi hii kuna faida kwamba inafaa kuandikishiana mkataba na watumwa. Inafaa kuandikishiana mkataba na watumwa kwa lengo la kutaka kumwacha huru. Katika suratu An-Nur, katika suratu An-Nur Allah tabaraka wa taala ameligusia suala hili, yani suala la mkataba baina ya mtumwa, baina ya sayyidi na mtumwa wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 33 asema, waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli Walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira wa atuhum min mali llahi alladhi atakum wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassuna litabtaghu 'arada alhayati ad-dunya waman yukrihhun fa inna Allaha ba'da ikrahihinna ghafurur rahim. Katika aya inasema walladhina yabtaghuna alkitaba, na wale ambao wanataka kuandikishiana, mimma malakat aymanukum, katika wale ambao imemilikiwa na mikono yenu ya kulia, fakatibuhum, basi andikianeni nao mkataba, in alimtum fihim khaira, mkidhani kwa wao kheri au mkijua kwa wao kheri, kama ukimwona huyu ni mtu ana kheri, sababu mtumwa, pamoja ni kwamba ni mtumwa, lakini matendo yake na ishara zake zinaonyesha kwamba ni mtu wa kheri, anayependa kheri, alafu anataka kuandikishana mkataba, basi muandikisheni mkataba. Na mnapoandikishana mkataba, mathalan ndani ya mwaka mmoja ulete dola 1000, zalisha hiyo dola 1000 ulete hapo. Ukifanya hivyo mimi nitakuacha huru. Basi pia unapoandikishana mkataba msaidie na umpe katika mali ya Allah. Wa atuhum min mali llah alladhi atakum, na wapeni katika mali ya Allah ambayo amekupeni. Kwa hiyo masala ya mukataba katika sheria ya Kiislamu yapo, yametajwa kwenye Qur'an. Kwa hiyo ndio maana akasema pia vile vile katika faida ambazo zinapatikana ni mashru'iyatu mukatabati ar-raqiq li'annaha tariqun ila takhlisihi min ar-riq alladhi huwa min afdal al-a'mal as-salihah. Kuna sheria ya kuandikishiana na mtumwa ili kumwacha huru, kwa sababu hiyo ni miongoni mwa njia za kumkomboa kwenye utumwa, jambo ambalo ni katika bora ya amali njema. Kadhalika katika hadithi hii inaonyesha kwamba deni la mwenye la kuandikishiana mkataba linakuwa ni muajjal, linakuwa muajjal, kwa sababu unaweza kuambiwa muajjalan wa muajjalan, au ajilan wa ajilan. Muajjal ni lile lenye kupewa muda baadaye, muajjal ni lile lenye kufanywa haraka hapo hapo. Ndio maana anasema ajilan wa ajila au ajilan wa ajila. Ambie Allah tutengenezee mambo yetu ajilan wa ajila, yani duniani na akhira. Ajilan yani kwa maana hapa hapa duniani kwa haraka, wa ajilan na huko akhira, kwa sababu wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala. Kitaban muajjala. Sasa muajjala hapa ina maana yenye kuwekewa muda, muajjala kwa maana ya kuwekewa muda, lakini kadhalika muajjal au ajal ina maana ya hapa hapa duniani. Tayib, kwa sababu gani deni la arraqiq linakuwa ni muajjal? Naam, kwa sababu mtumwa wakati anapokuwa ni mtumwa hamiliki chochote, kwa ni lazima liwe kunapatikana taajili. Kadhalika inajuzu, lakini kusalimisha, inajuzu kusalimisha pesa hizo kwa taajili ikiwa kuna mtu mwingine amejitokeza kufanya hivyo. Kadhalika katika hadithi hii inaonyesha kwamba wala ni kwa yule mwenye kuacha huru na si kwa mtu mwingine. Ama mtu mwenye kuuza akiwa anashurutisha hilo, basi bei yake itakuwa ni batil. Tayib, vile vile tutakatufahamu kwamba iwapo kama yule mwenye kuuza atashurutisha katika bei yake hiyo masala ya wala, kwamba uwe wake yeye, itakayokuwa batili pale ni sharti na sio bei. Sharti ile itakuwa ni batil na wala bei haitobatilika. Kadhalika katika faida zinazopatikana ni kwamba takikana kwa wale ambao wana ilmu Au Allah amewafadhilisha naam kwa ilmu kubainisha hukumu za kisheria wakati wa munasabati, jambo linapotokea, kwa maana kwamba watu wakawa wamekwenda kinyume na haki, basi yule ambaye au wale ambao wana elimu wanatakikana jambo hilo walisimamie kulibainisha, tena katika mikusanyiko ya watu kama vile khutba za Ijumaa, kadhalika katika mikusanyiko ya misikitini, katika wasail ilam ikiwezekana, kama vile magazeti na sehemu nyinginezo. Walisimamie suala hili, walitangaze kwa watu waelewe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotokea jambo hili, hata kama ilikuwa ni baina ya Aisha radhiallahu anha na mtumwa wake au maula wake ambaye ni Barira, kadhalika na watu wengine ambao ni watu wa familia fulani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama mbele za watu na akasema kwamba ma balu aqwan au ma balu rijali, akazungumza kwa watu wote ili watu wapate kufahamu. Kadhalika kutokana na maelezo ya hadithi hii ni katika mustahabu khatibu kufungua khutba yake au mazungumzo yake kwa kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsifia, kwa sababu hilo ndilo ambayo litaleta baraka katika mazungumzo haya. Kadhalika kuna amma ba'du, ambayo katika lugha inakuwa maana yake ni intiqalu min uslubin ila ghairihi, ni wakati wa kuhama kutoka kwenye uslubu mmoja kwenda kwenye uslubu mwingine. Kadhalika kila sharti ambayo inakhalifiana hukumu ya Allah, basi sharti hiyo itakuwa ni mardud, hata kama sharti hizo zitakuwa nyingi. Na aliposema wa in kana mi'ata sharti, ni kama kauli yake Taala aliposema katika surati Tauba, in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum, hata kama ukiwaombea msamaha mara 70 Allah hatawasamehe. Haina maana kwamba ukifanya 71 itafaa, yani kila 71 sasa Mungu ataanza kusamehe. La, pale muradi ni takfir, kwa maana hata mara nyingi iweje, basi mjue kwamba Allah hatawasamehe. Tayib, i'taq, mtu kuacha huru mtumwa kwa njia yoyote ile ni sababu ya kupata wala. Mtu akimwacha mtumwa wake kwa njia yoyote ile, kwa kuandikishiana na njia nyingine yoyote, akiacha huru basi ajue kwamba wala ni wake yeye. Tayib, hadithi nyingine, wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala naha Umar an bai'i ummahati al-awlad, naha Umar an bai'i naha Umar an bai'i ummahati al-awlad, amekataza Umar radhiyallahu anhu kuwauza ummahatul aulad. Nani ummahatul aulad? Ni mtu ambaye ni mtumwa au ni mwanamke ambaye ni jamu ya ummul walad, ni mwanamke ambaye ni mtumwa kisha akazaa na sayidi wake. Man kanat raqiqatan fawaladat min malikiha mauludan hayyan au mayita walau lam yakun illa suratan khafiyatan min insan fa innaha tu'taq bimauti sayyidiha. Mwanamke ambaye asili yake ni mtumwa alizaa au ni mtumwa akazaa na sayidi wake. Mwanamke mtumwa, si mnaelewa nikisema hivyo? Mwanamke mtumwa, kwa sababu yule sayidi wake, yule bwana anayemmiliki, ana haki ya kumuingilia mwanamke huyo. Ndio anaitwa au ma malakat aymanukum, wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu. Hawana idadi, mtu anaweza akawa na wake wake wanne au watatu au wawili au mmoja, mwisho wanne, lakini kwenye watumwa hata 200 wote wake yeye, wote watumwa wake, wajakazi wake, na anaruhusiwa Kuwaingilia. Sasa iwapo kwa masharti tu, kwa masharti ya kisheria, mfano isiwe kwamba amekusanya baina ya binti na mama yake au yeye na dada yake, asiwe ameolewa, kama vile Barira. Barira ilikuwa ni mke wa mtu, kwa hiyo hakuna wanaume wawili kwa wakati mmoja kwa mwanamke. Sasa ummahatul aulad au ummul walad ni mwanamke mtumwa ambaye amezaa na sayyidi wake, mtumwa amezaa na sayyidi wake. Sasa ikitokea kufa sayyidi huyu, akifa huyu sayyid, yule mtumwa anakuwa yuko huru moja kwa moja. Yule mwanamke ambaye ni mtumwa, mwanamke alizaa naye, anakuwa yuko huru kwa sababu ya mtoto wake. Huyu mtoto atakayezaliwa si mtumwa, atakuwa ni sayyidi vile vile. Huyu mtoto atakayezaliwa ni sayyid. Kwa hiyo wanawake kama hawa wanaitwa ummahatul aulad, na ndio maana katika vitabu utakuta kwamba fulani bin fulani wa ummuhu ummul walad, na mama yake ni ummul walad au min ummahatil aulad, kwa maana kwamba ni mtumwa aliyezaa na sayyidi wake. Kwa hiyo Umar radhiallahu anhu alikataza kuwauza watumwa waliozaa na mabwana zao, yani masayidi wao. Faqala, akasema Umar, la tubau, hawauzwi, wala tuhabu, wala hawatolewi hiba, zawadi. Huruhusiwi kumuuza wala huruhusiwi kumtoa zawadi, wala turafu, wala harithiwi, kwa maana ukifa akaja mtoto wako akamrithi, kama swali la jana lilivyokuwa, sio? Lakini ile kuainishwa kwamba amemuoa au hajamuoa, lakini harithiwi vile vile, huwezi ukamrithi. Yani mtoto akamrithi mwanamke ambaye ni mtumwa, ambaye ilikuwa baba yake au amezaa naye au amemwingilia, hawezi akamrithi akawa sasa yeye naye amemrithi amfanya kama mkewe. Hata kama hatokuwa kama mkewe pia hatomrithi. Yastamtiu biha ma badalahu, atastarehe naye yeye mwanamume mwanamke huyo kiasi kitakachokuwa kimemdhihirikia vile anavyotaka yeye, ndo maana yake. Yastamtiu biha, astarehe naye, ma badalahu, kiasi anachokitaka kinachomdhihirikia yeye. Fa idha mata fahiya hurratun, akifa mwanamume huyo mwanamke huyo atakuwa yuko huru. Rawahu Malikun walBaihaqi wa qala raf'ahu ba'dhuhum ba'dhu ruwati fawahim. Imepokewa na Malik na Baihaqi na wakasema wameifanya marufuu baadhi ya wapokezi, lakini wakawa wametatizika. Kwa hiyo hadithi hii ni